Na alhamdulillah, safari hii tumeona wako walimu wengi, mashekhe, maimamu, ndugu zetu saadatina. Kwa hivyo kwa ruksa ya Said Abdallah na ruksa ya Muallim Talib, ili na wao tushirikiane nao katika jambo kama hili ambalo kwamba ni letu sisi sote. Tunaona Ustadh Abdul Latif yuko, mustashari wa mufti wa Tanzania yuko, na Sadatuna Alul Ahdali wapo wengi, na ni kwao hapa, na wao ndio sisi na sisi ni wao. Haya, Abdul Latif.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu alladhi arsalahu rahmatan lil alamin وهدى به إلى صراط مستقيم. اللهم صل على سيدنا محمد أصلح الصالحين سيد الأولين والآخرين وخير خلق الله أجمعين، وعلى سيدة نساء العالمين الطاهرة فاطمة بنت أكرم الأكرمين في كل وقت وحين، وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسع علمك يا أرحم الراحمين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzidi kumtakia rehma kipenzi chetu na kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika nimesimamishwa mahali pakubwa mbele ya watu wakubwa kuelezea kilichokusanyikiwa hapa ambacho ni kikubwa. Wallahi sistahiki kuzungumza chochote hapa. Baada ustadhi wetu mudir kumwelezea Ustadh Said Hassan bin Ahmad bin Habib Saleh Jamal Layl, mimi hata sijui nieleze kitu gani, japo moja ama mawili nitawahusia wanafunzi wenzangu, lingine nitaomba msamaha kwa mashekhe, sitoweza kuendelea chochote. Alhabib Said Saleh Al-Arifi katika kutueleza kuwa ni muhimu sana kupata ama kupatiliza Sheikh wa Fathi. Sheikh wa Fathi yeye ndiyo mwenye miftah, ndio mwenye ufunguo. Kwa hivyo ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, ni muhimu sana. Waweza ukawa na elimu nyingi, ikiwa elimu kama hiyo haina fathi, haina faida yoyote. Ni kama mtu amiliki bahari yote, hutoweza kumsaidia mtu yoyote mwenye kiu. Lakini mtu akawa ana lita moja tu ya maji, lakini na fathi ikasaidia kwa watu ambao kwamba wahitaji maji. Ustadhi mambo yake ilikuwa makubwa, na nataraji mimi ni katika wanafunzi wake wa mwisho, Na katika wanafunzi wake wa kwanza mmoja na Imamu Rahil, ambao nilimsikia yeye mwenyewe akinambia kuwa katika jumla ya wanafunzi wake wote asema hakuna mwanafunzi alimpenda zaidi kama Alimamu Rahil. Mwenyewe alinambia, asema tosheka, haijawahi kutokea lolote baina wao wawili, sio itafahamu yoyote. Mwenyewe anaambia katika masikio yake, kwa sababu kaida mara nyingi firstborn ama mtoto wa kwanza yuwapendwa, nafikiri mtamaliza nyinyi, na katika watoto kitenza mimba ama wa mwisho ndio upendo. Kwa hivyo mimi na Imamu Rahil, Imamu Rahil alikuwa ni firstborn, mimi ni wa mwisho. Kwa hivyo tulikuwa tukipendwa sana na Ustadh Said Hassan Badawi. Katika maajabu makubwa ya Ustadh Said Hassan Badawi ilikuwa wakati nilipotoka kwa Alimamu Rahil, sasa mzee kawa yajaribu kumweleza Ustadh Said Hassan Badawi wa Abdul Latif, sijui nimpeleke wapi, kadhaa kadhaa, mambo mengi. Ustadh Said Hassan Badawi akaambia niachie mimi nimsomeshe. Mzee akamwambia Ustadh, hutoweza kumsomesha huyu kwa sababu akili zake matata na ametoka Al-Ghanna, mahali ambapo kwamba kuna vikwazo, nidhamu, taratibu, mambo mengi. Kwa hivyo na wewe ni mtu mpole, hutomweza huyo, huyu ataka vikwazo zaidi. Sasa mzee katika fikra yake ataka nipate mahali kuna vikwazo zaidi, ndio pengine nitasoma. Ustadh Said Hassan Badawi akaambia niatie mimi nitamsomesha. Mzee bado ana wasiwasi. Mzee alipoona Ustadh Said Hassan Badawi amemshikilia hapo hapo, ikabidi aniate mimi kwa Ustadh Hassan. Ustadhi ni mtu hatari sana, amekaa akanisoma. Cha ajabu aliniambia, wataka tusome kinamna gani? Wataka tusomeshe vipi? Nikamwambia mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, mimi nikuulize wewe nikufuate wewe? Akasema la, nataka wewe, wataka nikusomeshe vipi? Mimi nikanyamaza. Tuko Lamu ndo mwanzo nimeingia. Akanambia basi nikienda Badr tutaenda pamoja. Nakumbuka kwa muda wa miaka kama mitano Badr nimeenda siku mbili peke yake, siku mbili tu nilienda Badr. Siku ya tatu akaambia basi usiende, utasoma hapa hapa nyumbani. Mimi nilishangaa, lakini nikajua baadaye, nikaja kujua kuwa Badr pia wana nidhamu zao, time fulani lazima uingie, ukichelewa utasimamishwa, utachapwa. Sasa na yeye wajaribu kunitoa kule kunisomesha kama kitendekeza vile. Akanambia siku ya tatu utasoma nyumbani. Naam, kawa nasoma nyumbani. Sasa kwa huniuliza leo tusome saa ngapi? Yaani yuenda na zile mimi zangu. Nikamwambia ustadhi, ni wewe amri yako. Asema a, nataka leo nikuone uko katika nini gani, yani nishati yako, tusome saa ngapi? Basi na pale mimi nilikuwa akili ya utoto, kwa basi tusome baada ya asri. Sasa mimi nilikuwa nikichagua wakati wa kumsomesha, tusome nini leo? Haya, vipi kesho una nishati ya kusoma? Yani ilikuwa akinipeleka kwa namna ambayo sijawahi kuona, na ndio kasoma kwa namna alivyonipeleka yeye, amenipeleka kwa namna ambayo kwamba sijawahi kuona. Na cha ajabu zaidi, katika jumla ya masomo niliyosoma kwake, nimesoma fani zote, lakini sikuwahi kusoma hata kitabu kimoja.
Kila fani ilikuwa akinisomesha akitunga pale pale nikisoma, isipokuwa fiqh ndio tukitumia kitabu. Lakini leo mathalan usul fiqh nasoma mutlaq, ataieleza pale pale kwa namna yake na atatoa mifano. Kesho tutasoma muqayyad, tueleza. Kesho mujmal, bayan, zote na fani zingine. Hakuna hata fani moja nimeshika kitabu, zote ilikuwa akitunga na akieleza pale pale. Kitabu hicho nafikiri Said Ahmad Mansab aliomba nimwachie hicho kitabu anacho yeye. Ustadhi, kuelezwa ni mengi, na mimi nimewambia sitozungumza, ni ile amri nimelazimishwa ndio nimekuja tukushika spika, lakini mambo ya ustadhi ni makubwa. Tukisema kueleza elimu yake sijui nitaeleza nini. Yatosha tu kuna tafsiri al-Qur'ani alianzisha kabla hajafa, ambao yazungumzia fani zote hizi, ala zote. Kwa kuna siku moja anambia Hakim, mimi nikiwa mgonjwa huwa kwangu ni faida kubwa sana. Kastaajabu. Sasa mimi katika fikra yangu najua ni faida kwa sababu yuaonjwa, yuwapendwa na Mwenyezi Mungu, mimi niko huko, kumbe yeye yuko kwengine. Anaambia nikiwa mgonjwa ndo napata kutunga vitabu, huwa sitoki siendi popote, niko kitandani tu. Nikiwa mgonjwa ndo huweza kuvumbua zile dawa yale magonjwa. Moja ni hiyo tafsiri al-Qur'an. Na mimi katika kumuuliza nilimuuliza, umewahi kutunga vitabu vingapi? Asema sikumbuki vitabu nilotunga ni vingi, lakini ninachokumbuka mimi hakuna fani isipokuwa nimetunga kitabu. Ustadhi mambo yake ni marefu. Ilikuwa wakati tukisoma kuna masaili akifika kinambia hapa ulama wamezungumza kadhaa, mimi nazungumza kadhaa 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 kwa ushahidi kadhaa kadhaa kadhaa, mpaka masala ya kilugha katika asul fi'li katika nini zote ilikuwa ameingia katika mpaka ile ijtihadi yake akitoa kinambia hapa ulama wamesema hivi, mimi nasema hivi na hivi na hivi na hivi. Alifika mbali sana, na sina haja kuzungumza mengi, isipokuwa mkiona nimepewa hii nafasi ni kwa sababu ni mafunzo yake, na kwa sababu pia Ustadh Said Hassan Badawi kwa katika uhai wake nilivyokuja alinipeleka nyumbani, Al-Ahdali wote wajua, Ustadh Abu Saleh na wote, alinishika mkono akaniingisha nyumbani, akawaita wote akiweko mamake almarhum Sayyid Abdul Qadir na hababa na wote, akasema kuanzia leo Abdulatifu minna, tushamtoa katika hatimi. Ndio hata Lamu wengi nitamwenye mimi, karibu takriban wote wajua mimi ni mwenye. Hii ni mapenzi ya Ustadh Said Hassan Badawi. Na ukija Lamu ukiuliza Abdul Latif utonipata, ima mwenye ama hakimu. Nafikiri nishaeleza pia hili jina la Hakim amenipa Ustadh Talib, pia yuko mshahidi. Hili jina la Hakim alinipa ni yeye, sunadhani yake na mahaba yake, akasema kuanzia leo huyo ni Hakim. Kumalizia, almarhum Said Abdul Qadir katika zile darasa zake za Ramadhani, ikawa sisi mimi na Said Abdul kwa tuna tafsiri Qur'an Mwalimu Shamu tuki baada dhuhri, Said Abdul Qadir kwa baada al-asr. Sasa kwa jumla mwezi mzima tukahudhuria kama siku mbili tatu. Sasa Said Abdul Qadir akakasirika, ili kwa taraji darasa zima tuko pamoja, akasema hili jina la Hakim halikufai, mimi nikamwambia ustadhi akubadilishe. Basi ilipofika siku ya Eid tukaenda kumwambia ustadhi, akaambia ustadhi, mimi nimekuja bwana Abdul Latif, jina la Hakim halifai tena, atakulibadilisha. Said Abdul Qadir ilikuwa mapendeleo yake yani alipunguze chini ya Hakim. Ustadhi kufahamu kwake ilikuwa hili ndogo halifai, taka kubwa zaidi. Ustadh Said Hassan akamwambia basi ngojea, akakaa akafikiria, basi kuanzia leo tutamuita Al-Bahri. Al-Bahri.
Abdul Qadir aliposikia basi mwache hilo la hakimu, mwache hilo la hakimu. Basi ni hayo, mimi sitoendelea. Inshallah, nafikiri nimefuata amri kutoka kwa mashekhe. Haya machache inshallah tanisameh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.